Akaketi karibu na kisima. Amen. Swali la asubuhi ya leo, kitakachokupa heshima ni karama iliyo ndani yako. Sikiliza vizuri. Timotheo inasema hivi,
Usiache kuitumia karama. Heshima yako haitakuja kwa sababu
umehudhuria kongamano hili.
Heshima yako itakuja kwa sababu
umegundua karama iliyo ndani yako ukaanza kuitumia. Wangapi wamewahi kusoma Biblia inasema, kwa maana karama ya mtu humpatia mtu nafasi. Na wangapi kusoma Biblia inasema kipawa kina nafasi. Sikiliza, karama iliyo yako uwezo wa kukupa, maana kukupa nafasi. Sasa hivi mimi naweza nikafika mahali nasema hata kama nilikuwa sina kiti, watatafuta, wanasema amekuja mhubiri, wanaanza kutafuta kiti. Kinachonipa nafasi ni karama. Wanasema ameingia mhubiri.
Yaani sikuwepo kabisa kwenye itifaki ya hapo mahali,
lakini nimefika, amekuja mhubiri, tafutieni kiti. Saa zingine amekuja makamu, tafutieni kiti. Kwa hiyo naanza kutafutiwa kiti kwa sababu ya karama. Kinachoniketisha, kinachonipa nafasi ni karama.
Ukinyamaza usitumie karama iliyo ndani yako, utakosa kiti, utakosa nafasi. Hapa ninazungumza na vipawa ambavyo hata shetani anavielewa kwamba ni vya hatari.
Ndio ninavyozungumza navyo hapa. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanasikiliza?
Yaani asubuhi ya leo hivi ninavyozungumza, nazungumza na watu ambao sio wa kawaida. Mwambie jirani yako, sikiliza, mimi sio wa kawaida. Mwambie jirani yako, sikiliza, mwambie tena, mimi sio wa kawaida.
Watu wote ambao mmegoma kukiri, yaani nyinyi ndio wa kawaida sasa. Wangapi wananielewa kitu ninachosema?
Wangapi wamesoma Biblia inasema maana kwa kinywa mtu huumba. Unisikiliza, hata kama hujajielewa, hebu jiumbie kwa kutamka pamoja na mimi. Mwambie jirani yako, umekaa na mtu asiyekuwa wa kawaida.
Ngoja, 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 ngoja. Leo unaweza kuona tunatania. Siku huyu kaka ameinuliwa, anamiliki Bombardier kwenye nchi hii,
ndipo